Bwana asifiwe. Hebu fanya hivi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Nataka tuingie katika kitabu cha Jude au Judas, ambapo is almost the last, is the very second last book in the New Testament. Kabla ya kitabu cha Ufunuo utapata kitabu cha Judas. Na nitakupa kichwa alafu nitasoma maeneo machache ambapo nitasoma. Ina sura tu moja. Jude has only one chapter na mistari nayo 23 peke yake, ambapo nitasoma mistari michache tu. Taanzia mstari wa 3 na mstari wa 4, alafu nitaruka niende mstari wa 20 hadi 23. Okay, let's go. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi zote, niliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani yenu. Muishindanie imani yenu. Translation nyingine itasema muitetee imani yenu, lakini nitapendezwa muishindanie. Ingine itasema mupiganie imani yenu. Amen. Imani yenu. Waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Okay? Those are three verses. Twende 20 to 23. Verse 20, 23. But you, beloved, building yourself up in your most holy faith and praying in the Holy Spirit. 21. Keep yourself in love of God, waiting for the mercy of our Lord Jesus Christ that leads to eternal life. 22. And have mercy on those who doubt. Save others by snatching them out of the fire. To others show mercy with fear, hating even the garments stained by the flesh. Now, to him who is able to keep you from stumbling and to present you blameless before the presence of his glory with great joy. Okay. Yeah, to the only God our Savior, through Jesus Christ our Lord, be glory, majesty, dominion, and authority before all time, now and forevermore. Amen. Amen. Asante. Mungu alibariki neno lake. Kichwa cha ujumbe ni pigania imani yako. Contend for your faith. Pigania imani yako. Nitatumia hilo. Nitatumia neno hilo. Au tetea imani yako. Ndicho kichwa chetu. Na nashukuru sana Yuda. Na Yuda, to be precise, alikuwa mmoja wa ndugu zake Yesu. Na anapoandika katika utangulizi wake sura ya mstari wa kwanza na wa pili, anajitambulisha kama ndugu yake Yakobo. Na hakutokea direct kusema ya kwamba he's a brother to Jesus, lakini asema ya kwamba yeye ni ndugu yake Yakobo. Na pia amtaja Yesu akisema ya kwamba Yesu ndiye Bwana wake. So anatambulisha Yesu kama Bwana na Mwokozi wake. Na jambo hili linanitia moyo sana. Na kisha anaendelea kwa kusema ya kwamba ndugu zangu wapenzi, nilikuwa na mpango wa kuandikia juu ya ule wokovu. Kwa hivyo anatambua wokovu, na ndiposa alikuwa na shauku kubwa la kuandikia waaminio juu ya wokovu ule walioupata ambapo walipopewa once and for all. Praise be the name of the Lord. Alitamani akawaandikia kuhusu huo wokovu. Alitamani akawaelezea zaidi kuhusiana na huo wokovu. Na ndiposa anaendelea kuambia ya kwamba kuna watu ambao sio waamini ambao waliingia miongoni mwenu.
They crept inside you, or the false teachers have crept in among you, wako miongoni mwenu wale ambao wameweza kuchukua habari hii ya wokovu kana kwamba ni license ya kufanya maovu yale watakayo. Anatahadharisha waamini ya kwamba vile mlivyopokea imani, mjue vema ya kwamba kuna watu wapendao maovu walioingia na wamo miongoni mwenu. Kwa hivyo anawatahadharisha waamini, licha ya kwamba umepokea waamini, jitahadhari sana. Hallelujah. If you are truly born again, be warned, take care of yourself. Fight for the salvation that you've received. Pigania hiyo imani. That is number one. Usikae tu hivi kanisani, mbali jenga imani yako. Jenga imani yako ikawa imara kiasi kwamba haiwezi katikizika. Na unajenga imani yako kwa namna gani? Number one, kwa kusoma neno la Mungu kila wakati. When you are reading the word of God, you are building yourself firm in that faith. Hallelujah. Tuko pamoja? Kujijenga katika hiyo imani. Read the word of God. Soma vitabu vimeandikwa na watu ambao ni wa imani, watu ambao waliomwishia Bwana, waliomgoja Bwana, waliojitoa kwake. Soma pasipokuwa na hali ya uvivu, na hapo utakuwa unajiimarisha, utakuwa unajitia nguvu ili ukazidi kupigana. Na sio hivyo tu, jiondolee kutojua, sababu as you read you are eradicating ignorance. Come on. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ignorance. Hebu kwanza niwaambie kitu. Ignorance, nilienda katika dictionary ya Kihibrania, inasema darkness. Na darkness ukitranslate from Hebrew inamaanishanga ndio ignorance. Darkness kwa Kihibrania ni ignorance, ndio kutojua. In other words, wakati ambapo haujui umo gizani. Nilipendezwa na that translation. When you are ignorant about anything, you are in darkness. Ikanikumbusha kitabu cha Waefeso. Katika maeneo mengi Paulo atumia neno giza. Na ndiposa asema wakati ambapo tulikuwa gizani. In other words, wakati ambapo hatukuwa tunajua. Kwa hivyo wakati wowote hauna ufahamu wa jambo lolote, wewe huwa umo gizani. Hata wakati ambapo hauna ufahamu wa biashara au ufanyaji wa biashara, huwa umo gizani. Hata wakati ambapo haunijui, you are in darkness because you do not know me. And therefore I'm just but a stranger before you. But the time I get to know you, then I'm in the light. Come on, praise the name of the Lord. Kwa hivyo, wakati ambapo ninasoma neno, wakati ambapo nashirikiana na watu wananinenea neno, wakati ule ninaondoa giza katika maishani mwangu. Na wakati ninaondoa giza, ninaleta mwanga, ambapo katika Kihibrania bado neno the light, neno lingine ni knowledge. Ambia jirani, pasa anatufundisha Kihibrania leo. Praise the name of the Lord. Another name of the light is knowledge. Kwa hivyo lazima tutoke gizani tukaingia katika mwanga. In other words, tukaondoa upumbavu au kutojua, tukawa watu walio na jua. We become knowledgeable. Hallelujah. And therefore lazima tukawa na hiyo knowledge inayohusiana na Mungu. Knowledge hiyo inahusiana na mbinguni. Hallelujah. Na ili tukawa na ufahamu ya tunakotoka na tunakoelekea. Tukawa na ufahamu wa jinsi tunafaa kuishi, sababu tumepewa ule ufahamu. Right all the ignorance from yourself. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na hapo utakuwa ukijiweka misingi, utakuwa unajenga imani yako ikaimarika. Na hiyo ndio njia ambayo unaweza kupigania imani yako.
Jina lake Bwana lipewe sifa. I don't know, dear friends, sijui mara ngapi wewe hujisikia kwamba it's like you are in a battle. And once you are in a battle, all what is required is the knowledge about that battle. Ni ufahamu kuhusiana na nini? Hiyo vita. Na wakati ambapo una ufahamu wa hizo vita utashinda, sababu una ufahamu tosha. Lakini wakati ambapo hauna ufahamu utashindwa. Kwa hivyo ukitaka kumshinda shetani, lazima ukawa na ufahamu wa kile Mungu amesema katika neno lake. Na hii itakupasa, you must be a Bible reader. Jina lake Bwana lipewe sifa. Read it at all time. Meditate on it. Talk about it. Unapokutana na marafiki zako, talk about the word of God. Fellowship with other people. Equip yourself with the word. Jina lake Bwana lipewe sifa. Listen to spiritual men and women of God. Listening the word of God. Hapo ndipo utakapojijenga katika imani. Namba ya pili ambapo anasema katika maandiko, inasema ya kwamba sana kuomba katika Roho Mtakatifu. Jambo la pili, baada ya kujijenga kiimani, pia endelea kuomba katika Roho Mtakatifu. Sio kuomba tu, but praying in the Spirit of God. If you want to contend, if you want to fight, if you want to be an overcomer in every battle, pray in the Spirit of God. Kuomba katika Roho yazungumzia haya. Paulo anayazungumzia katika kitabu cha Wakorintho natumai wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15. Aseme ya kwamba yeye huomba katika Roho na hata pia huomba kwa mawazo yake. Na ana encourage ya kwamba tukaomba katika Roho, na tuombapo katika Roho pia tukaomba kwa ufahamu, also with our minds, so that we may know what we are praying for. There comes a time that you have to pray in the Holy Spirit of God, whereby you speak in tongues that no one can be able to understand. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na niposa katika vita hivi lazima tukaomba katika Roho. Wagalatia asema ya kwamba enendeni katika Roho na mtazishinda tamaa za mwili. Kwa hivyo tamaa ni vita ambavyo huja ikatujaribu tukaondoka katika imani zetu, na ili niweze kuishinda lazima nidumu katika Roho. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Lazima niombe katika Roho. Pray in the Holy Spirit at all time. Wakati wote zidi kuomba na kulitia jina lake Bwana. Usijue ukatishwa na chochote. Take it to the Lord in prayer. And when you pray, pray in the Holy Spirit. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kuna mambo mengi ambayo hutukumba. Unaona hata mashida ambayo hutukumba. Ingia katika maombi. Na unapoingia katika maombi, Mungu huanza kukufahamu, kukupa ufahamu. Anza kukupa uwezo wa kuelewa yale ambayo hukuwa unaelewa. Huanza kukupa hata na ujuzi. Huanza kukusaidia na kukuonyesha utakachokifanya. Jina lake Bwana lipewe sifa. Mnaona hata hizi biashara ambazo sisi hufanya huhitaji mwongozo wa Bwana. As the Holy Spirit of God leads you in whatever you are doing, you're going to find success. You're going to be successful. Sababu umenena na yeye aliye mwenye hizo biashara. Umenena na yeye ambaye aliye mwenye wateja hawa wote. Na wakati umenena na yeye, he will start opening doors for you. Hallelujah. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo sisi huhitaji ufahamu. Kuna mama moja ambaye huyu mama alikuwa hapa Ethiopia, na maandiko husema ya kwamba akasikia taarifa ya ufahamu na maarifa na akili quality ambayo Suleimani aliyokuwa nayo. Maandiko inasema alijiandaa ili aende kule aweze kukutana na Suleimani ili aone. Na ndiposa hata anapofika katika ule mji anasema hata sio nusu ya urefu na hekima ya Suleimani ambayo alikuwa ameambiwa. Akaona ya kwamba Suleimani ana akili nyingi sana. Kwa hivyo ilimpasa aende, na alipoenda ndiposa akaona maarifa na ufahamu ambao Suleimani alikuwa nao. Jina lake Bwana lipewe sifa. May we pray that God may give us wisdom. May we pray that God may give us knowledge As pertains the life that you are living in, as pertains the business that you are doing, as pertains the jobs that you have been given. Jina lake Bwana lipewe sifa. We need the knowledge of God. Hallelujah. Ili kwa lolote unalolifanya ukawa waongozwa naye. Na hii twaipata as we pray in the Holy Spirit of God. As you pray, you are talking with God. As you pray, you are opening your heart to Him. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tuzidi kumimina mioyo yetu kwake Bwana katika maombi. Geukia jirani yako mwambie omba na uombe katika roho. Hallelujah. Did you know tunapofanya hivyo we shall go to another level. Tunapokuza imani yetu na tunapoomba katika roho tunainuliwa kiwango kingine kama kanisa. That is my desire. Jina lake Bwana lipewe sifa. Number 3, point number 3. Remain in God's love. That is verse 21. Remain, mkadumu katika upendo wake Kristo. Hiyo ni Yuda sura mstari wa 21. Tukadumu. Katika kitabu cha Yohana aongea juu ya tudumu katika upendo. Jilindeni katika upendo wa Mungu. Kwa hivyo we should dwell in that love of God. That love. Na ndiposa Mungu atushauri ya kwamba tupendane moja na hata na yule mwingine. Na kwa upendo wetu watu watajua kwamba sisi ni wafuasi wa Yesu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kumpenda Mungu na kuwapenda wenzetu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na kupendwa sio kupewa tu kitu. Halo, unajua kuna watu wanachukuanga kupendwa tu ni kupewa kitu. No, anybody can give you something hata kama hakupendi. Lakini iko mtu anakupenda lakini hana uwezo labda wa kukupa kitu, but he gives you his love or her love. Jina lake Bwana lipewe sifa. Anamimina moyo wake kwako hata kana kwamba hana uwezo wa kukufanyia yale ambayo ungependa. He still loves you. Na ndiposa tunaambiwa tudumu katika huo upendo. And that's why katika the commandments zake Mungu imegawanywa katika sehemu moja, yote imekuwa summarized in one love, ambapo love for man and love for God. As we continue loving God, also we should love our fellow man. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na ndiposa tunaambiwa mdumu katika huo upendo. Na kumpenda Mungu ni kumtii na kusalia katika uaminifu kwake Mungu. Hawezi sema unampenda Mungu ili hali wewe haumtii. Lazima iambatane, ikaonyesha jinsi ambavyo unavyomtii, ikaonyesha jinsi ulivyo mwaminifu kwake. Kama tendo ambalo tumeliona hapa kwa wapendwa, wameonyesha upendo wao kwake Mungu, na sio tu kwa Mungu mbali hata na kwa watu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hiyo ni kutimiza agano lake Bwana kama vile amesema, na ndiposa tunaambiwa tudumu hapo hapo. And I'm here kuambia kwamba mudumu hapo hapo. Wadumu wapi? Hapo hapo. Na tunapodumu hapo, kuna milango hufunguliwa kwa ajili ya maisha yetu. As we dwell, we remain there in that love of God. Jina lake Bwana lipewe sifa. Remain in that love. Inampendeza Mungu tunaposalia hapo. Penda kanisa lako. Penda kanisa lako. Ongea uzuri wa kanisa lako. Na tuanzeni, tunapoongea sana uzuri wa kanisa letu, many people will come and join us because we are speaking good about our church. But anytime we are speaking ill of our church, then we are repelling, we are putting off people. Lakini the more we are telling them what God is doing here, kile ambacho Mungu anafanya hapa, Mungu anatukuzwa. Jina lake Bwana lipewe sifa. Haleluya. Unapoendelea kushuhudia yale Bwana anayowafanya hapa, shuhudieni. Bwana asifiwe sana. Na mimi ni wale ambao imani yangu nimeiweka katika misingi. And what the Bible says, I believe it. And I believe it is so powerful and it is true. Na ninaaminingi ya kwamba hilo neno hutenda mambo makubwa. And that's why wale ambao wana imani hii ninakuanga nayo, maisha yao haikuangi the same again.
Lakini wale ambao husita sita, hello, they will remain where they are. But those people who are believing this word that I'm preaching, they are going far in Jesus' name. Hallelujah. Number three, number four, as we are contented, we should long and wait for our Lord Jesus Christ's return and eternal glory. Katika kupigania kwetu, katika vita ambapo wakati ambapo zimechacha, tusije tukawahi sahau na kuwa na mtazamo wa kugojea ile siku ambapo Yesu Kristo ataweza kutupokea na atupe uzima wa milele. There is an eternal life. Praise be the name of the Lord. Never forget, usiwahi sahau kuna mahali sisi huenda. Usiwahi sahau kuna mahali pa wateule. Jina lake Bwana pewe sifa. Vitu vya dunia yote vitaisha. Hata hii unga itaisha, hata magari yataisha, hata mashamba yataisha, hata manyumba makubwa yataisha, lakini neno la Bwana litasimama hadi milele. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kuna mahali wateule huenda, na niposa hata Paulo anapoandikia Wakorintho anamalizia kwa kusema Maranatha. Maranatha ambayo inayosema Yesu njoo, njoo haraka. Jina lake Bwana lipewe sifa. We are waiting for that very day. Hata kama tutaongea mambo ya duniani, lakini tukawa tunajikumbusha kuna mahali sisi huenda. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hata wakati ambapo shida ipo, hata wakati matatizo ni mengi, hata wakati ambapo hatuna school fees na fedha mifukoni, but one thing that we should never forget, one thing that we should never forget is that Jesus Christ is coming soon. Hallelujah. Hata wakati ambapo labda uko mgonjwa, be reminding yourself, Jesus is coming soon. And is coming for the righteous people. Jesus conquered all the sickness. Jesus conquered even death. Kwa hivyo, encourage yourself with those words, knowing that your maker is coming for you. Usiwahi sahau. Mnaona hii kazi nyingi tunajisumbuanga nazo, hiyo ni bure tu, ni ya muda tu mfupi. Hata unajua tunajisumbuanga for nothing. Najua iko kitu ingine, wacha mnipe tu dakika chache ninamalizia. Nilikuwa nasoma article inayoongea juu ya the regret of the dying. Regret of the dying people. Huyu ni daktari ambaye aliyefanya utafiti kupitia watu ambao waliokuwa wanaelekea kufa, na akawa anawauliza ni nini una regret hukufanya. Halo, uliza jirani, kama unakufa saa hii ama saa 8, ni nini unaweza regret? Hapana ogopa, si ni ukweli? Saa 8 daktari anajua it's only 2 hours you are going to live, na wanajuanga na inamonitiwanga na ile kakitu kanalia ti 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 mpaka kanaenda flat shwa. Huyo mtu anahoria matawa. Daktari yako hapa mtamuuliza. Niko na madaktari wengi. Kanaendanga, tunaendanga kama tumenyamaza, tunaona hiyo kakitu ti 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 ti. Daktari akija saa zingine anaona kanaenda flat, anajua huyo mtu ameenda. Hallelujah. I'm asking this question. What will you regret that you did not do? Simuulizane. Nini utaregret? Hebu sikiliza. Wengine husema, hebu sikilizeni sababu sina time. Wengine husema I wish ningeishi maisha yangu. Sababu watu wengine wanaishingi maisha fake ambao sio yao. Wako after making people happy. Hata kuvaa kwako unavaanga ndio make people happy. Come on, wana regret wangeishi maisha yao. Wengine wanasema I wish ningetia bidii kwa kazi. Naona mnaniangalia sababu hata absent mnapiganga ndio muende job. Tafuteni tu mali, lakini hiyo mali itakuja kuwa bure wakati yako kakitu kataenda shwa.
Anasema, I wish ningetia bidii nipoteze time, ningefanya relationship strong na familia yangu. Ningetengeneza muda wa kuwa na familia yangu. At that time many people, they regret because they did not spend time with their family. Can you ask your neighbor, do you spend enough time with your family? Hello. Wengine they did not spend time with their wives. Hello. Bwana asifiwe. Kama umekaa karibu na mwanaume muulize ni lini mlikaa na mama the whole day mkicheka, mkifurahi, mkikumbushana ujana wenu. When one day. When you are dying is when you remember those opportunities. Listen what I'm saying. It is then that you remember those golden opportunities that God gave you. But there will be no time. Kakengere saa inaendelea tu. Saa inafanya nini? Kwa hivyo time is now. Wengine wana regret, I wish ningeserve Mungu. I wish ningeokoka. Hata anauliza nani ataniombea. Ndiposa hata tukienda tunauliza utaokoka? Kasauti kwa umba. Hata ukimuuliza utakula ni utakunywa maziwa, utakunywa uji, utakunywa oiro, kila kitu inakuanga. At that time everything is okay. At that particular time, the regret of the dying people. I wish ningekaa vizuri na wazazi wangu. Mi nimeenda mazishi mingi sana. Na usifikirie wale watu wote wanalianga kitu kimoja. Wanalianga mambo tofauti. Mwingine sababu walikuwa wamekosana na mama ama na baba, waliletana juu na all of a sudden mama amefanya nini? Sasa I wish ningesameheana na yeye. Huyo analia. Mwingine analianga sababu labda mama alikuwa amemwambia aende home waonane. Mama akaenda kabla ya nini? Mwingine analia atamumiss, hata wai muona tena. Mwingine ana hiyo yote ni kilio. The regrets of the dying. Serve God now. Ambia jirani, tumikia Mungu sasa. Tumikia hata watu wako sasa. Haleluya. Fanya mambo kwa bidii na kwa bidii, sababu a time is coming when you will ask yourself this question. Na nilikuwa naambia moyo wangu, I'm praying that I may not regret about anything. Niseme thank you Lord for a time has come. Nimefanya. Na ndiposa hata Paulo, Timotheo wa kwanza, ni Timotheo wa kwanza 4:7, ni second Timothy. Anasema I fought a good fight. Mbona anaita a good fight? I have finished the race that was set before me. He has fulfilled the purposes of God in his life. Waendelea kupiga piga absent hapa kanisani, ati job job, pesa pesa. Hiyo mapesa itakuwa ndio imejaa kwa account. Lakini vijana wako wata withdraw. The following day watakuwa kwa bank manager. Yes, wakisema ya kwamba mimi ndio administrator wa huyu mzee amelala hapa. Hata wengine watakumbuka mama yako. Haleluya. Manager atawaambia ndeni mkuje na mama, na hiyo pesa itatolewa na watu watasherekea. Kama wanatembeanga na kasimu ya kadunda, siku hiyo wataenda na tablet. Na you worked hard, you did not enjoy yourself. You are not happy. Tukisema kuna ushirika wa mamen, mamen wangapi wanakujanga men fellowship? Wako job. Job kutafuta nini? Pesa. The regret of the dying. Tell your neighbor it is God who takes care of you. Mwambie may he give you wisdom how to work. Haisemi usifanye kazi, lakini Mungu mwenyewe amekataa usifanye kazi throughout. Anakuambia rest. Na Sunday is a resting day. Sunday is a go and be with your family. Tukitokea hapa enda kuwa na familia yako. Tukitokea hapa enda kaa na mke wako. Wacha shughuli. Leo sijui mmenikasirikia.
Bwana asifiwe. Bond with them. Na wanaume sisi ni victim. Kabla sijatoka kwa hiyo point. Unakosa kubond na mke wako. Unakosa kubond na watoto wako. Je, wajua iko siku utahitaji mtu angalau akukuinua akupeleke hapo nje uote kajua, sababu you did not bond with them. Hello? Haukufanya nini? Hata kuinua suruali, sababu mke siku hiyo atakuwa ameenda tua na Mombasa. Let me tell you, children of God, nimeona mengi. Hata iko moja nilitembelea hospitalini, naambia mke wake anaambiwa si tengeneza mzee, sababu mzee amejifanyia hivyo. Si mnajua kujifanyia hivyo. Anasema kazi hiyo ni ya nani? Ni ya Manas. He is paid to do that. Can't you show love even to the dying? Lakini naye atakwambia kila mtu anavuna chenye alifanya nini? Tell your neighbor, chenye unapanda saa hizi siku yaja, you will harvest. Siku inakuja utafanya nini? Kaa na watu vizuri. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kaa na watu vizuri, heshimu watu. Those people will hold you. And of course those people will also bury you. Remain in the love of God. Remain in the love of God. Angalia jirani kama amekasirika, mwambie salia kwa huo upendo. Hallelujah. Yes, kuna point imesalia hapa ambapo longing for the coming of Christ, ambapo even during the transition also you should prepare yourself. Number 5, doing the work of evangelism. Katika mstari wa 23, Yuda 23 inasema, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa chafu na mwili. Kwa hivyo anasema we have to sympathize with those people who are perishing, those who are in fire. This is the work of evangelism, work of going out, sympathizing to the weak people, sympathizing kwa wale ambao wanaoangamia. Wengine wanateswa katika na dhambi, wako kwa mitaro, familia zingine they are never together. Let's go there and talk to them. Jina lake Bwana lipewe sifa. Let's go there and counsel them. Jina lake Bwana lipewe sifa. Nilifanya sehemu tu counseling and I believe I'm making use of it. Ambapo you go, you talk with people in the family. Jina lake Bwana lipewe sifa. Waambie ni Yesu tu anayemhitaji. He is the solution giver ya mashida wanazozipitia. Ndoa, shida za watoto. As we go out, tutakutana na shida za kila aina ambazo watu wanazozipitia. And we shall be there representing Jesus Christ. Ambapo we have to speak words of hope. We have to speak to them words of encouragement, giving them hope. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na lazima, na ndiposa ninataka kuwapatia assignment leo ya kwamba make sure you come with somebody in the church. Hello, tuko pamoja? Wangapi ambao wako na mzigo wa kuleta at least somebody in the house of God? Inua tu mkono wako in the name of the Lord. Bring somebody in the house of God. Sababu kwa hiyo njia you'll be strengthening yourself as you contend for your faith. Jina lake Bwana lipewe sifa. Reach out. Fikia wengine walete, sababu tuko katika vitani. Shetani anajua muda ni mchache sana, na niposa ananyakua, anakimbia huku na kule, Lakini hata nasi tujivae njuga, tuwafikie tukiwaleta kwake Yesu. Ni kinyang'anyiro. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na lazima tushinde kwa kuwaleta watu kwa Yesu. Mbona waangamie when we are there? Let us equip ourselves with the word of God and we go for them. Kuna siku tutakuja kwenda uinjilisti sisi zote. Nirudie hapo, kuna siku tutaenda door to door, wengine wataenda hivi, wengine hivi, wengine hivi, wengine hivi. Afternoon moja Sunday. Na si ati nitawaletea chakula hapa mkule ndio tuende. Tutaenda njaa. Ukileta mtu unakuja hapa, nafikiri mimi nitakaa hapa. Ninatiki wewe umeleta mtu kwa Yesu. Nakwambia enda nyumbani na ukule. Mbona unakula every day na huwezi kuleta mtu hata moja kwa Yesu? Uliokoka lini? Na even one single person you have never brought in the house of God. Na utasema nimeokoka 30 years, nimeokoka 20 years. How many people have you brought in the house of God? Kila mwaka unafaa kuwa umeleta watu kadhaa, 1 year. Na huu mwaka unaenda kuisha. How many people have you brought to Christ? Uliza huyo jirani. Mwaka mzima. Mwaka mzima. God has given you breath. God has blessed you, but one person in the house of God. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, work for God. Fight for your faith. Number 6, ambayo ndio ya mwisho, avoid corruption or contamination. Ambayo ndio point katika mstari ambao ni wa mwisho. Unasema uyachukie na hata na mavazi ambayo ni ya corruption ama yaliyonajisika. Chochote ambacho kimenajisika, kidharau na ukichukie. Never contaminate yourself. Never defile yourself. Remain strong for God all the days of your life. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kaa imara, pigania imani, pigania imani wewe kijana, usije ukagairi. Vijana, this is yours. Usikubali kujinajisi kwa vyovyote. Hata ukikaa kuja utaniambia kuna hili na hili ambalo unalolipitia. Pastor, nitafanya namna gani? Halo, Bwana asifiwe. Na vijana, eloping hiyo nimekataa. Hata harusi zingine nitashikanishianga pale, mimi na my wife tukiwa wachache na witness. Watu watano watatosha. Alafu mimi nakuja ninawaambia Mr. and me, nyinyi mubaki mkiulizwa mchele iko wapi. Mchele sio harusi, mchele ni chakula na mnakula kwenu. Na huyo ataanzia nini? Maisha. Kwa hivyo vijana wangu msisumbuke. I am here for you. If you are seated to a young person, mwambie pastor is there for you, to walk with you. Hallelujah. Sio ni mzuri? Wakuwe na transition mzuri na tuwabariki and they move on, ili wasijinajisi kwa vyovyote. It is too expensive when you defile yourself. Ina gharama kubwa. Na kila mmoja wetu tudumishe wokovu. Hata walio katika ndoa, mdumisheni wokovu. Jina lake Bwana lipewe sifa, na Mungu atazidi kutukuzwa maishani mwetu. Tupiganieni imani yetu. It is you to fight for your faith. Tell your neighbor, fight for your faith. Fight for your faith. Na hii ndio sababu wa Efeso sura ya 6 mstari wa 10 inaongea juu tuvae silaha zote za Mungu, tujivike sababu tumo vitani. It is us and we must be intentional to fight. Jina lake Bwana lipewe sifa. Usikae mwamini fugufugu. Tumekaa katika ufugufugu for a long time. Raise up and build your faith. Hallelujah. Natamani mwaka ujao nikuwe na watu ambao wamekomaa kiroho, ambao hawafanyi masarakasi na vituko vituko. Wakiitwa mkutano wanakuja, wakiitwa kwa maombi wanakuja, wakiitwa mikutano ya jioni wanakuja. Watu ambao wanapigania imani yao.
Huu ndio mtazamo wangu mwaka unaokuja. Watu ambao hawapigapigi absent ovyo ovyo. Jina lake Bwana lipewe sifa. Watu ambao wanajijua. You know you are in darkness even about yourself. Kuna wengi hata sura zao hawazijui. Halo, si kitabu cha Yakobo kinasema hivyo? Inasemanga kuna watu hata baada ya kujiona kwa kioo they forget their image. Watu ambao wanaoyumba yumba anyhow. May you get to know yourself. Tell your neighbor, may you know yourself. May you know your maker. Hallelujah. And you cannot speak about him that you do not know. If you want to speak about Jesus, get to know him. Jina lake Bwana lipewe sifa. Get to know him. You will walk with power. You will walk with power and influence. Sababu tunahitajika tukawa influensive, kufikia watu na kuwaleta kwake Yesu. Hallelujah. Si tuta exercise hata tuendapo nyumbani, tuwe watu strong. Even in our family, strong people. People who loves God. People who are thriving in the love of God. People who are growing. People who cannot be conquered. Watu ambao wamejijua na wanajua mahali wao huenda. Watu wanaojua Bwana wao. Unajua, wacheni hata ninapoongea juu ya the regret of the dying. Kuna watu hufa peacefully. Ya kwamba hata huwa wamegojea. Wakimwambia Bwana, if it is now, mimi siogopi. I am ready to come and be with you. Hello. Peacefully. Tell your neighbor peacefully. Hawaregret chochote. Akiangalia nyuma, alikaa na mke mzuri. Haleluya. Alikaa na watoto vizuri. Watoto wake wameendelea vizuri, wamefaulu kimaisha. Watoto wako na wajukuu. Hata anapoona nyuma, asante Mungu, nimeona wajukuu yangu. Nimeona watoto wangu kimaisha wameendelea vizuri. Mungu umenibariki katika maishani. Kama wakati ni sasa, come Lord Jesus, I'm ready to come home. Unaona vile mnanyamaza hapo? Sababu you are not ready. Even me, I still need some more time. Praise the name of the Lord. To reach out to the lost. Nasikia bado nataka kufikia mioyo mingi. How many souls, how many more souls do you need for Jesus? There is a certain preacher who was at his dying bed. Bado alikuwa akilia, Jesus, one more soul, one more soul for your kingdom, until he died. He was an evangelist. I want to tell you, dear friends, may you have the passion and that desire to serve for God, to serve God. Hallelujah. Ukikutana na mtu njiani, unasikia tu unataka kuongea naye habari ya Yesu. Katika biashara yako, burning the zeal. That's why Jesus said, the zeal of your kingdom is burning within me. Psalm 69. It's consuming within me. It was burning inside him. That zeal, that desire to serve God. Make things right. Hallelujah. Contend for your faith. Pigania imani yako. Wakati unakuja kwa mashirika ni imani unaoipigania. Wakati unapoingia katika maombi, wakati ambapo unahudumu katika idara zozote katika kanisa hili, you are fighting for your faith. Sababu many will be disqualified for the prize. Tell your neighbor, may you not be disqualified for the prize. Wengi watakuwa disqualified. Waliokoka ndio, labda hata walifanya 1, 2, 3, but there are certain areas. And God never compromised. If God was a compromiser, kuna watu ambao wangesema aidhuru, wewe sita kuadhibu. Aliadhibu mpaka Musa. Aliwaadhibu wote, everybody, kulingana na yale aliyoyatenda. God never compromise. Unajua kuna wengine wanaona kama ataelewesha Mungu. God run things with principles. Mungu anaraningi mambo na nini? Principle. Wakati ambapo anaposema heshimu mamlaka, period.
Hautaenda mwambie ile kamutu uliniambia ni heshimu, kalikuwa kadogo, kalikuwa kahohehahe. God says is period. Vile ambavyo amesema, it is you to submit to that authority. You'll have no excuse. Praise the name of the Lord. You know, at times we fail to remember that. Principles za Mungu. Amesema, I will bless the work of your hand. So work and you'll be blessed. Hallelujah. Anaposema ye urani mambo na principle. Na ni vizuri ujue principles za Mungu, the kanuni zake. Unapozielewa ndio unatoka katika giza. Get to know. Shall we stand and pray? Tusimameni tuombe, twende nyumbani katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Katika jina la Yesu. Tumeexceed kiasi na 23 minutes, but it's all well. Shall we stand? Tusimameni tuombe, twende nyumbani katika jina la Yesu. Hata kama utasahau mengine, lakini usisahau kupigania imani yako. Na utapigania imani yako kwa njia gani? Kwa kuweza kuweka misingi thabiti katika hiyo imani. Grow yourself up, build yourself up in faith. Amen. Pray in the Spirit. Pray in the Spirit. Remain in the love of God. Hallelujah. Yakumbuke haya yote, na utakapofanya hivyo bila shaka utaimarika, and you'll see the greatness of God in your life. Amen. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Hata umwambie Bwana jambo kuhusiana na your life, sababu you are required to fight for your faith until death. Paul, as he was dying, even Peter alipokuwa akifa, hata aliomba jambo moja waliokuwa wakimuua. Akawaambia ya kwamba msiniue, msinisulubishe nikiangalia juu, mahali ambapo Yesu wangu ama Bwana wangu aliangalia, mnisulubishe nikiangalia chini. All what he was desiring, just to please his maker. Just to please his maker. May you live to please your maker. This life is too short, and we are required to serve God dedicatedly with all our strength, with all our might. Na ili siku ya mwisho tutasema, yes, I fought a good fight. I have finished the race. I have kept faith. Ni kweli hiyo faith kuiweka sio rahisi, inaweza pokonywa. Uilinde. Shetani akimbia hapa na pale, bringing a lot of excuses. Hata anakufanya na kushawishi usiende kanisani, akushawishi usiende katika mashirika, akushawishi usiombe, akushawishi usisome hata neno, and you live a stagnated life. Maisha yako yakawa ni maisha ambayo hayana mbele wala nyuma. You are not moving forward, you're just stagnated. You are never cold, neither you are not hot. Na ndiposa neno lasema nitakutema utoke kinywani mwangu. Let us surrender. Let us dedicate ourselves to our Maker. Everlasting Father, in the mighty name of Jesus. Twaja mbele zako na shukurani tele kwa kunena nasi ya kwamba tupiganie imani hii. Ni kweli imani tuliyo nayo ina maadui wengi. Mapenzi ya shetani ni ya kwamba tukaikosa mbingu. Mapenzi yake ni ya kutupotosha katika njia iliyo ya kweli. Na ndiposa wakati mwingi twajikuta ya kwamba tumo katika giza, hatuna ufahamu, wala hatujielewi sisi wenyewe, hatuelewi tunakoenenda, wala hatujaweka imani yetu thabiti katika wewe. Kwa kuomba ya kwamba kila mmoja aliye hapa ya kwamba ukatusaidia, na ili kauli ambalo twaenda kulifanya sasa, tutajitoa muhanga kumtumikia Mungu, tutajitoa muhanga na kujibidisha sana kujenga imani tuliyoipokea na kuitetea siku zote, na hata pia kuomba katika roho siku zote, na kudumu katika upendo wa Kristo Yesu, na hata pia kueneza habari njema. Kwa ajili watuambia kwamba tuenende kila mahali Tukinena habari hii ili yeyote atakayesikia na akaamini akaokolewa. Ni jukumu letu Bwana. Na hii ndio sababu Yesu akatuachia, na sisi ndiye ambaye tutakayemwakilisha kila mahali. Saidia kila mmoja aliye hapa ili tukayatenda mapenzi yako. Napomalizia maombi haya, labda uko hapa haujaokoka na ungesema ni kweli pastor, omba nami ningetaka niokoke. Unaweza nyosha mkono wako mahali ulipo. I want to pray with you before we break. Raise up your hand where you are. You want to receive Jesus Christ as your personal savior? Raise up your hand. Is there anyone? Kuna yeyote? Labda uko hapa waseme ya kwamba ningetaka pastor, niko na hali ambayo ninayoipitia na inanifanya ya kwamba nisiwe nimeimarika kiimani. Neno lasema wahurumieni, wahurumieni wanaoangamia, wahurumieni. We want to sympathize with you and pray with you before we leave. Raise up your hand. Is there anyone who'd like us to pray with you? Thank you for that hand. Anyone else? Don't fear. I want to pray with you wherever you are in Jesus' name. By faith, you just believe with me. Baba wetu, asante kwa wapendwa hawa. Hali wanaoipitia, wengine wapitia hali ngumu, wengine hali tata, wengine kwa ajili ya usumbufu wa kimaisha, hali ya ukosefu na shida mbalimbali za ulimwengu huu. Wengine Bwana wasukumwa kiasi kwamba wasikia kana kwamba watakata tamaa, na kuomba ya kwamba watembelee kila mmoja. Wengine wapitia majaribu mazito wasijua watafanya nini, lakini Baba wa mbinguni, wewe ndiye utuwezeshaye. Naomba ya kwamba ukawasaidia wakaweka imani yao katika msingi uliodhabiti ambao ni Kristo Yesu. Naomba ya kwamba Bwana wainue kiwango kingine, hata waombapo Bwana ukasikia kilio chao. Wakomboe kutokana na miale ya moto, wakomboe kutokana na majaribio, wakomboe kutokana na hali hizo ngumu, wengine hali za kiumaskini, wengine hali ya kutokuwa na kazi, kwa jambo lolote wanalolipitia ambalo Bwana la wasusha moyo na wakafikia kiwango ambacho wasikia kana kwamba watakata tamaa, ingilia kati ya kwamba Bwana ukawasaidia wainue kiwango kingine, kwa ajili ni wewe tu ambaye uliye tegemeo letu, wewe ndiwe msaada wetu Bwana. Watembelee katika maishani mwao, wape amani, wakawa na mtazamo mmoja wa kumtazamia Kristo ambaye aliyashinda yote. Bwana ukawakumbusha kwamba muda wa dunia hii ni mfupi tu, lakini wale watakaopigania imani yao na kusalia katika imani kweli, pana kuridhishwa uzima wa milele. Bwana wabariki. Bariki kila mmoja aliye hapa, bariki manyumbani mwao, bariki chochote wanachokifanya, ukazidi kujitukuza katika maishani mwao. Wazingire Bwana, ukaweka ukuta ulio wa moto ukizingira watu wako. Hata familia zote zilizo hapa na waombea baraka, na waombea ufanisi, na waombea breakthrough kwa chochote wanachokifanya Baba wa mbinguni, ya kwamba kikabarikiwa. Watokapo na warudipo, Bwana ukawa na wao, na kibali chako kikawa juu yao. Jina lako litukuzwe. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako mwingi, asante kwa neema hii ambayo Bwana umetukirimia tu bure. Bwana tunakushukuru. Tubariki tuendapo manyumbani, utulinde hata katika juma nzima, hata watoto wetu wakiwa wamefunga kwa sasa uwalinde. Wanaoendelea na mitihani kule shuleni, tunawaombea ulinzi wako, ya kwamba endelea kuwafanikisha hadi watakapomaliza ile mitihani wakatokea na ushindi mkubwa. Bariki ndoa zote Bwana, bariki kila mmoja wetu na ukazidi kututendea wema. Hata taifa letu twaliweka mikononi mwako. Endelea kuongoza taifa hili, kulinua kiwango kimoja hadi ile kingine, tukikumbuka hata na nchi ya Tanzania iliyo na mizozo. Bwana tembea pale kwa ajili ya wachache wanaokupenda. Bwana ukakomboa hilo taifa. Hata Sudan na mataifa mengi yaliyo na matatizo, Bwana ingilia kati na ili mataifa yale yakawa salama kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tunapoenenda nyumbani, enenda nasi ukatulinda na amani yako ikatutosha. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Tusimame tuseme neema zote. Let's raise up on our feet. Shika mkono wa jirani tunaposema neema. Umuishie hii neema. Mwambie, and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Mwambie ninakupenda. Mwambie na Jumapili ukuje, usipige absent. Mwambie tuje, mwambie shinda majaribu ya kupiga absent. Haleluya. Katika jina la Yesu. Mungu wetu awabariki.